اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sha'banun shahrun yuzadu fihi arzaqul ibad. Mwezi wa Sha'ban ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu katika mwezi huu anazidisha riziki za waja wake. Katika moja ya mambo ambayo sisi yanatutatiza ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu ndiyo fursa adhim ambayo Mwenyezi Mungu katika mwezi huu, kutokana na ubora wa mwezi huu, Mwenyezi Mungu riziki za waja wake anazizidisha. Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mja wake ambaye anafanya jema moja, Mwenyezi Mungu jema lile analizidisha mara 10 yake. Ibn Abbas radhiallahu anhu anapokea, anasema kwamba qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema. Siku hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anaulizwa kutokana na mwezi wa Shaaban, kutokana na ubora wa mwezi wa Shaaban. Ibn Abbas anasema faqal, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, shahrun sharifun wa huwa shahri. Anasema mwezi wa Shaaban ni mwezi mtukufu, nao ni mwezi wangu mimi. Angalia Mtume Muhammad anajifaharisha na mwezi wa Shaaban. Anasema kwamba mwezi wa Shaabani ni mtukufu, atilia mbali ya kwamba ni mwezi mtukufu, bal wa huwa shahari, mwezi huo ni mwezi wangu mimi. Wa hamalatul arshi tuadhimuhu wa ta'rifu haqqa. Hamalatul arsh, malaika wanautukuza huu mwezi, na malaika pia wanafahamu huu mwezi una nafasi gani kwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa shahrun, na mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao yuzadu fihi arzaqul mu'minin, riziki za waumini Mwenyezi Mungu anazizidisha. Angalia ni jinsi gani mwezi huu ulivyokuwa na manzila kwa Mwenyezi Mungu, ni jinsi gani mwezi huu ulivyokuwa ni bora, ni jinsi gani mwezi huu ulivyokuwa na fadhila. Wa huwa shahrun yuzadu fihi arzaqul mu'minin, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao riziki za waumini zinazidishwa katika mwezi huu. Wa huwa shahrun, nao ni mwezi ambao al-amalu fihi yudhaaf alhasanatu bisab'in. Katika amali katika mwezi huu mtu akifanya amali njema moja tu, Mwenyezi Mungu anaizidisha mara 70. Huu ni ubora unaopatikana katika mwezi huu. Basi tukithirisheni katika mwezi huu kufanya mambo mema, kwani ukifanya jambo jema moja Mwenyezi Mungu analizidisha mara 70. Wasayiatu mahatuta, na vile vile yale mambo maovu pia Mwenyezi Mungu katika mwezi huu anayafuta. Wadhambun maghfur, na dhambi katika mwezi huu Mwenyezi Mungu anazisamehe. Walhasanatu maqbula, na yale mema Mwenyezi Mungu anayakubali. Na vile vile katika mwezi huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anajifaharisha katika mwezi huu kwa waja wake. Yaani katika mwezi huu wa Shaaban Mwenyezi Mungu anajifaharisha kwa waja wake. Waljabbaru jalla jalaluhu yubahi fihi biibadihi, na Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Shaaban anajifaharisha kwa waja wake.
Wayandhuru ila siyamihi wa suwamihi, Mwenyezi Mungu anaangalia ni nani anayefunga katika mwezi huu wa Shaaban, na ni nani ambaye wa quwamihi wa qiyamihi, ni nani ambaye anasimama usiku kuswali katika mwezi huu wa Shaaban. Fayubahi bihi hamalat al-arsh, Mwenyezi Mungu anaenda kwa malaika anajifaharisha, angalieni mja wangu yule amesimama katika mwezi wa Shaaban usiku na kuswali. Angalia mja wangu yule katika mwezi wa Shaabani ni mwenye kufunga. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao una fadhila nyingi. Insha Allah tumuombeni Mwenyezi Mungu atujaalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kufunga katika mwezi huu wa Shaaban, na Mwenyezi Mungu akazikubali saumu zao. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.